Mstatili kama tulivyoonyeshwa hapo, na ukipewa swali kama hili, kwa sababu ni swali la umbo, ni maswali ya maumbo, kanuni ni ya muhimu sana iwe kichwani. Kwa hiyo tutaanza na kanuni. Eneo la mche mstatili itakuwa ni sawa na 2 mara urefu mara upana, tunajumlisha na 2 mara urefu mara kimo, jumlisha mara 2 mara upana mara kimo. Kwa hiyo kanuni lazima iwe kichwani, hakuna ujanja. Haya, tunaanza tunaangalia hapa urefu ni nini? Urefu ni huu hapa, huu ndio urefu. Upana ni huu hapa, huu ndio upana, na kimo ni hicho hapa. Haya, kwa hiyo tunaanza na urefu. 2 mara urefu, urefu wetu ni 10, tunazidisha na upana wetu ni 4. Tumemaliza. Tunakuja urefu tena ni 10, tunazidisha na kimo chetu ni 3. Alafu tunajumlisha na upana wetu ni 4 na kimo chetu ni 3. Baada ya hapo tunasema itakuwa ni 2 zidisha kwa 40, hapa ni 40. Jumlisha na 2 zidishe mara 10 mara 3 ni 30. Na hapa itakuwa ni 2 zidishe na 4 mara 3, 4 mara 3 ni 12. Tunatumia mabano kwa sababu katika hesabu yetu kuna tendo zaidi ya moja, kuna matendo mawili ambayo hayafanani, kuna kuzidisha na kuna kujumlisha. Kwa hiyo ili kusudi uweze kufanya hesabu yako vizuri bila kukosea, ndio maana tunatumia mabano. Kwa hiyo zile ambazo ni za kuzidisha zote tumetoa katika mabano. Kwa hiyo kujumlisha unaona imebaki nje ya mabano. Kwa hiyo hapa 2 mara 40 tunapata 80, 2 mara 30 unapata 60, na 2 mara 12 unapata 24. Kwa kinachofuata ni kujumlisha. Tunaweza kuanza kujumlisha kwa mamoja. Hapo 0 jumlisha 0 jumlisha 4 tunapata ni 4. Alafu tunakuja kwenye makumi, 8 jumlisha 6 ni 14, 14 jumlisha 2 ni 16. Kwa hiyo inakuwa ni 164. Kwa hiyo eneo letu linakuwa ni sentimita za eneo 164. Kwa hiyo hivyo ndio unavyoweza kufanya swali kama hili, na hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa swali letu.